Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika mdahalo wetu wa MsasaWaSiasa. Kama nilivyokuarifu hapa studioni, niko nao wageni ambao watatusaidia kuweza kuelewa siasa za wiki hii iliyopita pamoja na za wikendi hii. Karibu na mimi hapa ni Warungu Mwangi ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa, na karibu na Warungu ni mbunge wa zamani wa Cherangani, Bwana Kipruto Arap Kirwa. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nataka tu tuanze na swali la kwanza. Hali ilivyokuwa Jacaranda hapo jana ni hali ambayo tulishuhudia mwaka wa 2017, hata wakati huu, wakati wote ambapo mrengo mmoja wa siasa unapofanya mkutano unapata kuna lalama za fujo, upande huu unalaumu upande mwingine. Je, ni kwamba ni Wakenya wanapenda fujo ama ni wanasiasa? Nikianza na wewe Warungu.
Lazima tuelewe kuwa we normally tunasema kwa kisiasa kuwa politics is a conflict of it's a tradition of conflict. Kuwa ile ni mvutano ama ni mchezo wa kuvutana. Na unapata saa hizi tukisema siasa lile competition, but ilakuwa lile competition liko na aggravated competition, ndio unaona kuna hiyo maneno yote. But lazima tuweze kusisitiza kitu inaitwa political tolerance ama kuvumiliana kwenye siasa. Lazima sasa tujue tunaingia kile kipindi cha lala salama. Tumebakisha siku 49 ndio tuweze kuingia kwenye debe. Na tunaingia ile kwa siasa tunasema full gear. So lazima pia Wakenya waweze kuvumiliana kwenye siasa. Tujue hata kama kuna mikakati tofauti tofauti yenye inatekelezwa, ile tunasema strategy, kwa sababu siasa huwa tunasema ni mambo matatu muhimu.
Naam.
Resources, numbers na zile strategy. Usikuwe na zile strategy zitakuja kuwapiganisha Wakenya. Na tusikuwe na ile yenye Mutunga, the former CJ alikuwa anasema kuwa tuonekane kama tunapiga zile tunasema drums of war. So lazima tukue cautious sana na tuweze kuwa na zile siasa za kuweza kuvumiliana hasa kwa hizi kambi mbili zile tunasema the two horse race.
Aha. Bwana Kipruto, kwa nini hatuwezi kuwa na siasa bila mvutano?
Yes.
Kwa nini hatuwezi kuwa na ushindani bila ya kuona fujo?
Shida, ningependa kusema hivi, Wakenya ni wapenda amani. Hakuna Wakenya ambao wanapenda kususha rapsha ama jambo lolote ambayo inaenda tofauti na vile tunatarajia kwa amani. Lakini shida ni viongozi. Viongozi wengine wanataka wapate sifa, kwa hiyo wanaweza anzisha vita wakiwa na matarajio kwamba upande wao itawapa heshima ama wataonekana wao ndio wanasimamia upande wao vyema zaidi kuliko kiongozi yule mwingine. Ombi langu vile Mwangi amesema ni kwamba Wakenya tuanze kuvumiliana, kwa maana tarehe 9 ni siku tu ambayo itafika, tutaenda kwa uchaguzi, viongozi watachaguliwa na wengine hawatapata nafasi kuingia katika uongozi. Lakini Wakenya lazima waendelee wakijua kwamba demokrasia ni njia moja ya kupata viongozi na njia moja ya kuambia wengine hamjafika nafasi ya kuongoza.
Lakini tukiangalia suala hilo hilo ni kwamba unapata kikundi kimoja kinaeleza awali kwamba kinataka kufanya mkutano katika sehemu fulani, lakini upande mwingine unapata kuna barua inayoandikwa, mwingine anasema yeye ndio amepata cheti cha kuandaa mkutano katika sehemu hiyo hiyo. Viongozi ambao wanalumbana namna hiyo wanaweza kukanywa kwa njia gani? Maanake hiyo ndio inaileta vurugu.
Ningependa kusema hivi bila kulalia upande wote ule. Kama mtu amepewa nafasi, kama tuseme Mwangi amepewa nafasi kuwa na mkutano, lazima nimheshimu, nitafute siku yangu ingine ambapo wakati huo ikifika niende kuzungumza na wale watu. Kwa maana wale watu wanakuja katika mikutano ya hadhara ni wale wale. Labda ukipata watu 10,000, labda 8,000 wanaweza kuwa wanalalia upande mmoja ama lingine. Lakini hata ukija kuweka mkutano wako pale ni wale wale ndio watakuja. Itategemea vile utawasii, utaomba kura zao na pia kuendeleza sera zako.
Naam.
Kwa hiyo ombi langu kwa viongozi wote tuvumiliane. Mwaka 2007 ilianza katika FM stations, ikaanza kwamba kura zimeibwa, haya yamepatikana, na hiyo ilibidi tupoteze watu zaidi ya 2,000.
Hiyo hatutahitaji tena katika nchi hii, kwa maana hii demokrasia hakuna siku ambayo tutakuwa na ushindani. Kila uchaguzi baada ya miaka 5 kuna wale watasimama, wale wataanguka na wale watapita. Ukijua ya kwamba kati ya wabunge sasa 290, zaidi ya nusu wataenda nyumbani na nusu watakuwa wapya, ama zaidi ya nusu watakuwa wapya. Kwa hiyo ushindani isiwe fujo, kwa maana Kenya ni yetu, wale watashinda na wale watashindwa. Yeah.
Warungu, kwa mtazamo wako, unadhani mambo yatabadilika wakati wa uchaguzi huu, kwamba huku kuvumiliana kutaanza sasa ama tutatarajia katika uchaguzi mwingine kuvumiliana kutakuwepo?
Lazima tujue tunaendelea kukuza demokrasia yetu. Ukicompare before 2010 tulikuwa na ile katiba ya mwaka wa 1963. Saizi tuko na katiba mpya, so pia hii katiba mpya inaweza kusaidia ile ku political tolerance, kwa sababu hata ukianza kushindwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, kuna ile njia ya kuenda kujieleza, ile tunasema kupeleka petition kwenye Supreme Court. So huwezi ukacompare na ile mwaka wa 2007. La pili, lazima tujue siasa ni mvutano, ila tu tunaomba ile mvutano isifike penye tunapoteza maisha ama tunaweza pia kupoteza mali. Lazima tujue kuna Kenya ya baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. La pili, lazima tuweze kueleza wanasiasa wetu kuwa ni 10% peke yake huwa ina attend hizi political rallies. So kwa kawaida ubabe wa ile kujaza watu kwenye kiwanja ama ile tunasema political crowd haitakuwa, inaweza kuwa ni strategy but kushape opinion, but si ile tunasema strategy ya mwisho.
Naam.
Ile strategy ya mwisho ile yenye wa America wanaita GOP, go out and vote ama jitokeze uende vote, hiyo ndio itakuwa strategy ya mtu ya mwisho ya tarehe 9. Ukiweza kutarget hizi watu waliosajiliwa watu milioni 21, 22. So lazima tujue hii ubabe wa watu ya kuonyesha umaarufu, wewe uko na watu wangapi na watu wangapi, lazima tujue hiyo peke yake unafanya tu strategy ile tunasema ya siasa 10%. But lazima tukue la kuvumiliana. La muhimu ama ile inaweza kuwasaidia Wakenya sana ni katiba tuko nayo, kwa sababu unaona hizi katiba pia iko na zile tunasema commission ama department za serikali zinakuja kuregulate hizi maneno zote. Sasa hizi tuko na mahakama ama judiciary yenye iko very strong, tuko na DPP. Lazima ujue na niweze kueleza Wakenya, wakati unaweza kumuumiza mwenzako, ile tunasema causing harm, ile tunasema grievous harm, kulingana na kisheria, kwa sababu pia mimi ni wakili, unaweza kushtakiwa wewe mtu kibinafsi. So ukienda uchukue juu ugonge mwenzako, haitakuwa ati ule mwenye alikuwa amekumobilize kuja kwa hiyo kiwanja ndiye atakuwa anashtakiwa.
Naam.
Wewe mwenyewe ndio utakuwa, kwa tunasema you are normally held criminally individually, so haushtakiwi na mwenzako. So lazima pia Wakenya waweze kufahamu hilo.
Naam. Bwana Kipruto, kabla ya idara hizi ambazo anataja Mwangi, idara ya mahakama, polisi, idara zingine, haswa IEBC katika kuangalia kwamba wagombeaji hawajihusishi na ghasia, jukumu la vyama na hii miungano ni ipi katika kuhakikisha kwamba hakuna mvutano kati ya wafuasi wao dhidi ya chama kingine?
Inaanzia kwa society yenyewe, kwa maana sisi kama Wakenya wakati mwingi tunaona ushindani ni kama ni furugu, na itakuwa vyema kila wakati tukipata nafasi tueleze Wakenya kwamba hii nchi ni yetu, ushinde ushindwe, bado wewe ni Mkenya na bado una nafasi ya kushinda siku moja. Ndipo unaona viongozi wengi wamesimama labda mara mbili, mara tatu, mara nne, kama marehemu Kibaki alisimama mara mbili bila kushinda, baadaye akashinda na akawa rais. Na pia Mheshimiwa Raila amesimama mara nne, sasa anasimama mara ya tano, labda huenda akashinda wakati huu, kwa maana yeye amekuwa na uzoefu mwingi katika siasa. Lakini vyama inategemea, kwa maana kila chama inachukua maadili yake kutoka katika jamii, na kama jamii haijajifunza kuwa na tabia nzuri, tutaendeleza hii tabia mbaya katika vyama, na tabia mbaya inaenda pia mpaka wafuasi wetu. Ukijua kwamba kiongozi ni kama mwangaza, Anaponena jambo fulani, hiyo jambo inaenda kwa watu wengi.
Naam.
Tukizungumza sasa katika studio, ni watu wengi watasikia, na itategemea vile tutazungumza. Kama matamshi yetu ni matamshi ya kuleta fujo, hiyo fujo itaenda mpaka kwa jamii na kila mtu atakuwa na hamaki, anasema lazima tupambane na wale, kwa maana wao ni maadui zetu. Lakini pasiwe na uadui katika siasa, ni ushindani tu ambapo kila mmoja wetu ajue ukisimama huenda ukashinda ama huenda ukashindwa. Hiyo ndilo jambo ambalo ningependa vyombo vya habari, sisi wote kama Wakenya tuendeleze katika nchi hii.
Naam, bila shaka. Na kuna hili swala ambalo limejitokeza wiki hii, swala la shahada, ambapo tumeona viongozi mbalimbali wakiwa mbele ya kamati ile ya IEBC ya kusuluhisha mizozo, wakati ambapo walikuwa wanatarajiwa kuamua uhalali wa vyeti vya shahada kutoka kwa wagombea mbalimbali. Hapo jana seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alithibitishwa kwamba ama cheti chake kilihalalishwa na IEBC, uteuzi wake ulihalalishwa na IEBC. Lakini wakati huo huo bado tunangojea tume ya elimu ya vyuo vikuu kuhalalisha stakabadhi zake, maana kuna mambo fulani fulani walitaka aweze kuwasilisha leo asubuhi.
Yes.
Je, kuna umuhimu katika vyeti vya elimu kama shahada, degree, ina umuhimu gani katika uongozi?
Katika historia ya ulimwengu kuna viongozi ambao walikuwa na sifa nzuri katika ngazi ya elimu na labda waliongoza vizuri na wengine hawakuongoza vyema. Kwa hiyo uongozi haiendi sambamba na mambo ya masomo, lakini kama umeweka sheria kwamba ukitaka kuwa mbunge lazima uwe na kisomo kiasi, ukitaka kuwa gavana lazima uwe na degree, lazima sisi tutilie maanani. Nakumbuka mwaka 1974 bunge ilipitisha sheria kwamba lazima uwe umefika form 4, umesoma, umepita kwa Kiswahili na Kiingereza, na kama hujatimiza hayo ungepelekwa kwa jopo ambalo itakufanyia mtihani aone kama utakuwa na unaweza kuzungumza Kiingereza na Kiswahili kiasi kwamba unaweza changia mswada katika bunge. Lakini wakasema walakini wale wote ambao walikuwa bunge kabla ya 1974 waruhusiwe waendelee, kwa maana tayari walikuwa wamethibitisha kwamba wao wanaweza kuchangia mjadala katika bunge, ndio watu wao wamewarudisha bunge. Ningependa wakati huu kama degree ndio inatakiwa kila mtu awe na cheti chake. Na ningependa ndugu yangu Sakaja, na ni kijana ambaye nampenda sana, atuambie alisoma na nani. Kwa maana mimi nimesoma katika vyuo mbalimbali na hata sasa bado naendelea na masomo, na kuna wale tulisoma na wao.
Naam.
Wakati wa graduation tunapiga picha, wakati unaingia kuna barua ya kualikwa na kuna unalipa fees, na hayo yote si mambo ambayo inakuwa magumu, kwa maana alisema ni 2016, ni juzi tu, na stakabadhi zangu hata ya 1972 nikiwa primary ukiniuliza saa hizi naweza nikupe. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi sisemi hana degree, lakini atuambie alisoma na nani. Na kama hii degree yake ni halali ni sawa.
Naam.
Kama si halali aende shule. Yeah.
Mwangi, kwa mtazamo wako, wakati ambapo tume hii ya CUE inangojea zile stakabadhi kutoka kwa mgombeaji kama Sakaja, lakini tayari IEBC imehalalisha uteuzi wake, je, ina maana kuwa hizi idara mbili hazifanyi kazi kwa pamoja jinsi inavyostahili ama kuna mtafaruku hapo?
Lazima tuelewe kuwa IEBC kesi ilikuwa imepelekwa ile tunasema tribunal. Na kwa kawaida tunasema kisheria tribunal zile tunaziita quasi judiciary, kumaanisha kama ni koti ndogo but ziko na ile procedure na ziko na ile ufanyikazi kama ya koti.
Naam.
Na ukiangalia ile tunasema legal system yetu cause tumeiomba sana ile Commonwealth, wale walikuwa wakoloni wetu, tunatumia system inaitwa adversarial system. Ile wewe kama umeshtakiwa unatafuta wakili wako, mwenye amekushtaki anakuja na wakili wake, alafu kunakuwa na ule judge anasikiza, alafu ana make uamuzi. Ukiangalia kama Italy wanatumia inaitwa inquisitorial, kuwa ule judge anaweza simamisha kesi alafu yeye mwenyewe aende kutafuta ile evidence. So I think chenye wale tribunal walisema Si ati wamehalalisha ile cheti chake, ni ile tu walisema wao hawana ile tunasema mandate ama hawana ile kuprobe ama kuchunguza uhalali wa ile degree yake, ni ukaona wakaanza kumpitisha. But naweza kupromise kuwa ilikuwa ni sherehe ya muda mfupi, kwa sababu lazima ujue maneno inaendelea. Ujue lazima wale CID ama kitengo cha criminal wanachunguza hiyo, hata hiyo yenye inaitwa transnational crime, ile yenye unafanya crime na nchi ingine, na pia wale Commission of University pia wanafanya uchunguzi wao, na ni lazima ujue hata itakuwa ngumu sana kuendelea kwa sababu already walisha revoke ile kile cheti chake, na after walisha revoke ni kumaanisha kuwa hajaweza kupita hicho requirement ya kusema kuwa anaweza simama. But lazima nizungumzie swali ulikuwa umeuliza kuhusu kutakikana kwa hiyo tunasema degree. Lazima tuelewe mambo mawili, kuna ile tunasema hekima na kuna ile taalamu yenye unapata after umeenda masomo. Wengi watu wanasema kuwa uongozi tu tuangazie ile hekima either ya kuzaliwa nayo ama ile hekima umepata kwa biashara ama kwa yale mambo mengine, but lazima tujue mtu kama gavana anakuja kutekeleza function zake kulingana na ile tunasema schedule 4 ya katiba, part B yenye iko na 14 functions. Huyu ni mtu mwenye atakuwa na anapitia zile ripoti kutoka kwa idara mbalimbali ama unapata anaweza ku make zile decision. So huyu mtu lazima akuwe na a knowledge, na tuseme ikuwe ni knowledge ya kisheria ama ya kibiashara. Ile tu amekuwa na ile kupitia miaka 4 kwa chuo kikuu. Ukiangalia ule mtu mwenye hajapitia miaka 4 na mwenye amepitia, hata kama hekima yao utaweza kuiweka sawa, kuna ile utofauti ya kuelewa maneno. Na sana sana ukiangalia maneno ile tunasema ya governance ama ya utawala. Ukiangalia mtu kama mbunge na mheshimiwa alikuwa ametaja hapo, yule ni mtu analetewa ripoti ya Auditor General. Lazima uweze kuichambua na uweze kuielewa.
Naam, lakini nadhani pia bunge kuna wale wasaidizi na wakati ambapo unaingia bunge kuna yaitwaje kama mafunzo fulani ya muda mfupi ambayo mtu unapitishwa haswa kwa wabunge wa kwanza, ama nimekosea, Bwana Kipruto?
Yeah, hujakosea, lakini unajua hata ukisaidika lazima uwe na uwezo ya kusikiza na pia kuinterpret yale ambayo umesomeshwa. Ukiwa katika shule akili yako inasaidika kukomaa na kupitia mambo ambayo ni magumu kidogo. Lakini kama mtu hajapitia nafasi ya shule kama chuo kikuu, atakuwa na shida kuelewa mambo mengine. Kwa hiyo kuna critical mass ya uwezo ya mtu kuelewa mambo katika jamii. Kuna watu wengi ambao wanajifunza wakiwa nyumbani kama the late Ntimama, the late Tom Mboya walifanya mambo mengi ngawaje walikuwa na masomo ambao kupita shule ya sekondari. Tom Mboya alikuwa form 2, Ntimama nafikiri alikuwa standard, lakini kwa masomo yake ile ya kujifunza akiwa nyumbani alifanya mengi, akawa na uzoefu wa kazi na pia amepitia vitabu na ameelewa mambo mengine ambayo kwa kawaida mtu hawezi kuelewa. Lakini itakuwa vigumu sana kama tumeweka masharti kwamba uwe mbunge lazima uwe kidato cha nne, na wewe mwenyewe hujafika kiwango hicho, unatuletea sakabati, hatujui shule ulienda wapi, huku primary, huku secondary, na unasema unazo.
Naam. Naam, bila shaka mnasema kwamba watu wafuate masharti.
Yeah.
Tunaendelea tu na mdahalo wetu. Kumbuka nimekuuliza, je, elimu ni kigezo muhimu unapomchagua kiongozi? Je, elimu ni kigezo muhimu unapomchagua kiongozi? Tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na mdahalo wa MsasaWaSiasa pamoja na kusikiza kauli za wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Endelea kuwa nasi.